Info Channel. Subscribe now.
Nimefungua sasa hivi nafanya kazi sasa.
Chukue hii apron. Hii ni apron kwa ajili ya kumfunika mteja vizuri kusudi asiingie na nywele.
Yaani kama nimefungua sasa hivi leo, fundi ya
Unafanya shughuli yako umalize vizuri kabisa. Kwa hiyo utachukua apron hii hapa, utamfunika mteja, utaweka nusu ndani hapa. Kuna hiyo hapa, hii ni neck tissue.
Inaitwa neck tissue.
Neck tissue.
Neck tissue, okay.
Yeah, hii ni tissue ya shingo kwa ajili ya kuzuia nywele, kuzuia pia maradhi, kwa sababu saluni ni watu wengi wanakuja, kuna magonjwa ya ngozi. Hii pia inakuwa ni safety kwa ajili ya kumlinda mteja. Naona bwana. Kwa utakata neck tissue yako vizuri hapa. Kata hivi.
Si saluni zote zenye hizo mambo eh?
Ya, sisi zote sisi tunazingatia sana afya ya mteja na ushauri. Ya, kwa sababu tunafanya tunamjali mteja. Umeona? Utachukua neck tissue hapa vizuri.
Inaenea kwenye kila shingo.
Ya, hii unaweza ukaivuta hivi. Umeona?
Ah, unaitanuka.
Kwa hiyo utaangalia mtu mwenye inavutika hii shingo nini, utaangalia hivi. Umeona? Ukishachukua hii hapa, utamfunga mteja. Neck tissue hii hapa hivi. Unaona? Umeona kama zimekuwa pana hivi. Kwa mwenye shingo pana unanuka hivi. Umeona? Kwa kinachofanyika hapa, utaweka hivi vizuri, utashika apron yako hii hapa, utafunga mteja hapa kusudi mteja nywele zisimuingie na pia kitambaa kisiguse ngozi yake.
Ah, kwa juu hapo. Mteja hivi anaruhusiwa kuongea, bwana unanibana kidogo.
Yeah, anaruhusiwa kwa sababu pia ni haki ya mteja kusema chochote. Umeona, kwa sababu kaja kupata huduma na anatoa pesa yake. Unaona bwana. Yeah. Kwa ukishamaliza hapa, kitu kinachofuata, mashine hapa imetoka kutoka kwenye sterilizer muda si mrefu, inakaa humo kwa ajili ya kuua bakteria. Kwa hiyo mteja mwingine anaweza kuwa asiamini kwamba bwana, mashine hizo mashine zenu ziko vizuri.
Tamu tamu.
Umeona? Umeona bwana? Kwa
Vua inapiga kishenzi.
hiyo bwana, mashine hii hapa utachukua spirit. Hii ni spirit na hii hapa unachukua utaisafisha mashine vizuri, utaimwagia vizuri spirit kwa ajili ya kuua bakteria. Imetoka kwenye mashine lakini mtu mwenyewe asiwe relieved.
Ilitokea humu. Huu mlango ni sehemu ya
Umeona? Kuhifadhia mashine humo kwa ajili ya mashine.
na inawashwa, kuna moto fulani unapatikana mvuke.
Na kuna moto unakaa humo.
Okay.
Umeona? Chukua hiyo utamwagia. Utasafisha mashine yako vizuri kabisa. Yeah. Ukishamaliza hapa bwana, safisha mashine yako vizuri. Kuna mafuta haya hapa. Haya mafuta, maana mashine inatumia haya meno ni chuma na inahitaji kulainishi kusudi aweze kuumana hivi. Unaona? Yeah. Kusudi mashine iweze kurun. Kwa hiyo utachukua mafuta haya hapa, utawekea mashine yako mafuta haya vizuri. Kwa hiyo itakuwa imeshakuwa italainika hapa na pia itakuwa na nguvu. Ni kama umewekea mafuta, yani kwamba umeweka mafuta hapa pikipiki au gari. Umeona? Hii hapa ni adjust
Hapo ndo setting ya mashine sasa.
ya kutaka kunyoa nywele ambazo unataka kunyoa nywele, labda kwa mfano wateja wa kiume wale, kuna nywele ambazo wanapenda wakati zile nywele brush, nywele sio ya kuota, kipara, kuchonga.
Ukitaka kunyoa kipara mashine una set vipi?
Sasa kunyoa kipara, mashine unaipeleka hapa mpaka mwisho hapa.
Meno yanakaa sawa sawa juu kabisa.
Yanakaa sawa, kisha meno yote yamelingana.
Kwa mteja wetu wa leo style yake tuna setting itapeleka wapi mashine?
Mteja wetu wa leo tunatumia sehemu zote. Tutaweka kipara kwa ajili ya kuchongea, nitaweka katikati kwa ajili ya kupunguza nywele kidogo, nitaweka mpaka mwisho huku kwa ajili ya kunyoa nywele ambayo iko vizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo mteja wetu wa leo tuna namba ambazo tunatakiwa kuzitumia hapa. Tuna mashine huwa ina namba zake za kutumia. Kwa hiyo kwa mwanafunzi anayejifunza naomba nimshauri atumie namba. Umeona? Yeah, tukaanzia kunyoa labda hapa juu. Sio lazima uanzie kunyoa chini. Kila mtu ana uwezo wake. Ila kuanzia juu pia ni vizuri. Sababu umeanza na mteja kwamba nataka nywele yangu nyingi nyingi fulani hivi. Umeona? Unaangalia nywele, je, namba 5 hapa inaweza kupita? Unakadiria nywele ya mteja. Unachukua namba 5 kwanza hii hapa. Unachukua namba 5 hii hapa utaipachika hapa. Ukishaweka hii hapa utaipitisha hapa hivi. Itaenda.
Namna hii
Na hapo kwenye kushika mashine kwanza.
mashine inatakiwa ishikwe, usishike mashine hivi. Mashine hii kushika hivi kutakuwa kuna balance ya kunyoa.
Okay.
Shika mashine, mashine ni nzito, inakuwa balance. Shika mashine hivi. Shika mashine hivi, utaweka namna hii. Namna hii hizi nywele utaangalia, je, namba 5 inapita? Namba 5 hapa si inapita? Inapita kiasi. Lengo ni kwamba unyoe nywele ambayo mteja anaitaka, itapita hapo. Hapa hivi. Kisha namba 5 hapo.
Na hizo namba 1 2 3 5 kulingana na wingi wa nywele hapo ama na style.
Na style pia, na wengi mtu ana style mtu anayetaka.
Namba 1 inaweza ikapita hapo.
Haipiti hapa namba 1. Ukipita namba 1 hapo utakuwa umeharibu style ya mteja. Sababu namba 5 imepita hapa sawa. Kwa hiyo kinachofuata sasa hizi ni namba 5. Nitakuwa uende kwa ngazi kwa ngazi. Basi hiyo uzoefu tunaweza kutumia namba 3 tuangalie hiyo. Itapita hii namba 4. Unaweza ukaja kuondoa mgongo wa nywele kwa style ya nywele. Ukapitisha namba 4 hapa kidogo hivi. Ukaweka ukatoa, unaona kwamba haipiti vizuri. Unachukua namba 3.
Lakini unaweza ukanyoa bila kutumia namba eh?
3 Ya inawezekana, mimi naweza kufanya hivyo kwa sababu nishafanya kazi nyingi.
Kwa mtaalamu.
Kwa namba 3 unapitisha namba 3 hapo, namba 5 nywele zinakatika hapa. Unanyoa kidogo hapa namba 3, utamaliza. Kuna namba nyingine namba 2. Utachukua namba 2 hii hapa.
Na kunyoa unaweza ukanyoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ama unaweza ukanyoa tu kupitisha mashine tu.
Hapana, unaenda step by step. Utanyoa upande huu, utahamia huku. Umeona? Kwa mfano mimi nimeanzia labda hapa katikati, nimekuja huku pembeni. Hii namba 2 hapa. Nanyoa hivi, nanyoa hivi. Kwa namba 2 imekaa sawa tena, nitachukua namba 2, nitachukua 1.5. Kwa nywele inaenda kwa ngazi. Namba 5, namba 3, namba 5, labda haijapita. Lakini style zake ikawa vile naita namba 1. Namba 1.5 hii hapa. Namba 1.5 hii hapa. Mara nyingi nachongoa nywele za chini. Nakata nywele ya chini hapa vizuri. Nazunguka kote. Ukishakata hii sehemu hii hapa, umemaliza labda kwa upande, unakuja upande wa pili. Namna hii. Unanyoa, unanyoa na nywele yako hapa vizuri, kwa hizo nywele. Kata unakata. So utaangalia pia nywele inatakiwa iende, kwa maana nywele inatakiwa iende step by step. Huku chini nywele ipendeze vizuri kwa mtu ananyoa style.
Sawa, hii ni ABC Mix tu, namna ya kunyoa, namna ya kutumia mashine hii ya kunyoa, na huyu ndo mteja wake hapa, ikiwa ni Msukuma Cutting Master Barbershop. Unazingatia swala zima la afya bila shaka eh?
Yeah, swala la afya nalizingatia sana. Nazingatia pia afya ya mteja. Ndio maana nimevaa gloves, nimevaa mask, lakini sio kwa sababu ya corona tu, pia kwa afya zetu sisi tunatumia mask kuvaa.
Ile staili ya bwana unajua wananyoa hapa watu wa saluni kunywa sana maziwa.
Ya maziwa yanasaidia pia, maziwa yanasaidia ili maziwa ile nywele labda, kwa sababu muda mwingi unakuwa unavuta nini, unavuta hewa ambayo yani nywele ina chembe ndogo sana, inaweza ikaingia pasipo wewe kujua.
Inaingia.
Wataalamu wanaendelea kusema maziwa, kwa sababu maziwa yanasaidia.
Sasa na hakuna chuo maalum cha vinyozi, bali watu wanatoka mtaani wanaingia kwenye saluni kama hivi wanafunza. Wewe unaweza kuwafunza mtu hapa.
Ya hilo swala ni nzuri sana na nataka tulipe kipaumbele kwa sababu mimi mwenyewe yangu natamani siku moja Tanzania tuwe na chuo cha cutting. Sio cutting tu, tuwe na chuo cha vitu vingi. Unaona tuna chuo cha kusuka cha nini, lakini vile vyuo tunaona havijawa serious. Lakini pia ni fursa kwa vijana wengine, kutengeneza fursa. Kuna vijana wanamaliza vyuo hawaamini katika hii kazi, lakini mimi naamini katika hii kazi. Nimesoma hasa kwa maisha, ukiona hivi kufanya hivi, unajifunza. Natamani siku moja tuwe na chuo cha nywele, kwa sababu chuo cha kunyoa nywele itasaidia vijana wengi, pia itasaidia upungufu nini, upungufu wa ajira kwa vijana wengi, kwa sababu masaluni hazina vinyozi na mataifa pia hayana vinyozi. Tunaweza kutengeneza system ambayo ni nzuri, tukatengeneza graduate vijana wazuri, tukafanyaje, tukafundisha hizi kazi, wakajua kufanya kazi vizuri, tukawa supply kwenye masaluni, hii kazi ikawa rasmi, tukalazimisha hii tasnia iwe.
Sawa. Wewe hapo zaidi ya kushave unatoa huduma gani?
Mimi natoa huduma nyingi sana, lakini pia hii huduma kutoka Nywele kwa kitu cha muhimu sana kwamba tunanyoa, tunapaka dawa. Saluni kuna vitu vingi sana, kuna kemikali, kuna magic powder zile, kuna dawa. Kwa hiyo nitamshauri pia kulingana na sababu kuna sababu saluni nyingi unapoenda saluni mtu anafika nataka kunyoa hivi, kwa sababu hajui nywele yako imepaka gani, nywele inanyonjola ile, umeona. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba nywele imepaka kitu fulani hivi, inanyolewe ipakwe dawa fulani, kwa sababu unaweza kupaka tu dawa nywele ikanyonjoka yote kaondoka, kwa sababu hatuna elimu sisi watu wa saluni, kwa sababu hili swala tunataka tulishikie elimu kabisa, kwa sababu tunahudumia watu, kwa sababu kwamba Wizara ya Afya inatakiwa swala iliangalie sana, kwa sababu sisi katika 100%, 50% sisi ni madaktari. Unaona, sisi madaktari wa nywele. Hakuna, sijawahi kuona mimi specialist wa nywele. Sijui vyuo kubwa duniani kwingine, lakini Tanzania mimi sijawahi kuona specialist wa nywele. Ndio maana mimi naomba mteja nywele yake imenyonjoka imefanyaje. Kwa nini mimi naweza kumshauri kwa upande wa pili, sisi ni madaktari. Unaona, lakini pia udaktari wetu pia tunaingia kwenye wa specialist wale wanabashiri, lakini kwa tumesoma hivyo vitu bana, kwa sababu sisi tunadili na ngozi za watu, tunadili na nywele za watu. Inapaswa tukishavisoma hivi vitu, hata Wizara ya Afya ikatoa wale maspecialist wa ngozi, wakatoa shule hawa watu, tukasaidia watu wengi sana na tukapunguza maambukizi mengi, magonjwa maradhi watu wanapata saluni. Unaona, kwa hiyo tutapunguza hii vitu vingi sana, kwa sababu watu wataenda shule, watu watawafikia, watakuwa wanasema wateja wao
Sawa, bila shaka watu wanakupata vipi hapa?
hivyo tu.
Watu wanakupata vipi? Location yako ilipo sehemu gani?
Location mimi nipo Lufungila hapa Mlimani City, au ukisema ni Mwenge, hii ni Mlimani City nadhani. Lufungila hapa, kituo cha Lufungila hapo kwa nyuma kidogo hapa. Kwa Instagram natumia Msukuma_cutting master barbershop namba 1, andika pale.
Mhakikishie mteja akija hapa atajutia.
Hawezi kujutia kwa sababu huduma naitoa mimi. Mimi nimekuwa ni kijana ambaye najituma sana kufanya kazi, ndio maana nimefika hapa nilipo. Kwa hiyo hatajutia, atakuja, atapendeza, atanyolewa vizuri na ataridhika. Na sijawahi kupata comment ya mteja akilalamika kwamba bana sijaja hapa nikapatiwa huduma. Unaona, ni huduma nzuri, changamoto zipo, lakini sio kwamba nimekuletea kwa sababu naweza, hapana. Najitahidi kuwa mbunifu kila siku. Lakini vipi, lengo na madhumuni kuwapendezesha watu wapendeze na kujali afya za wateja.
Shukrani sana. Tulikuwa tunajifunza namna ya kutumia mashine na kushape. Ni hints tunaita ABC. Na dokta, basi fuatilia sisi hapa, tutakupitisha kwenye barabara sahihi ya huduma yako. Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.